Serikali tu, hata sisi kwenye Chama cha Mapinduzi na sisi tumeathirika. Kwanza tumeathirika, kura zetu zimeondoka zilizo nyingi, hiyo ni namba moja. Lakini kuna baadhi ya viongozi na wao waliathirika. Kuna wengine ambao walifariki, lakini kuna wengine ambao ndugu zao waliondoka, lakini kuna wengine mali zao zilifanya nini? Ziliondoka. Kwa mfano katibu wa CCM, katibu mwenezi wa kata ya Gendabi, yeye aliondokewa na watoto wanne lakini na mke mmoja. Kwa hiyo akabaki yeye kama yeye, kwamba familia ya watu sita wakaondoka watano, akabaki yeye kama yeye. Na yeye katika kujiokoa, nadhani alisema alifundisha familia yake kwenye mti ili kwamba alivyoona tope huku hali imekuwa mbaya. Sasa bahati mbaya sasa kwamba ile ilikuwa yale matope yanapokuja ilikuwa inakuja na mawe. Kwa hiyo kuna jiwe likaenda likagonga mti ule, mti ukasambaratisha wale familia na mti ukaanguka, familia kwa hiyo ikaondoka, akabaki yeye kama yeye, na yeye katika kujiokoa akabaki yeye kama yeye. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya juzi ameweza kutoka hospitali na yupo kwa ndugu yake. Kuna mahali tu hapa hapa Kateshi, yeye ni wa Gendabi lakini hayuko hapa Kateshi. Waliona kwamba sio vyema arudi wapi? Arudi kule kwenye kata alikotoka, maanake kupoteza familia nzima alafu ukabaki peke yako na yenyewe ni changamoto. Lakini ukiacha hilo, hata sisi tuna PS wetu hapa wa wilaya, na yeye aliathirika kidogo kiafya, lakini vyombo vyake na vyenyewe baadhi viliondoka, lakini baadhi vingine viliweza nini kuokolewa. Na mpaka sasa hivi yeye yuko Babati kwa ajili ya matibabu, lakini anaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Lakini kuna katibu mwenezi wetu wa wilaya, na yeye kidogo nyumba yake ilizingirwa na matope, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu yale matope mwisho wa siku yaliweza kuondolewa. Ila ofisi yetu ya CCM ya kata ya Gendabi ilibebwa na maji. Lakini tuna ofisi, tuna kitega uchumi cha kata ya Ganana, kidogo chenye kiliathirika kidogo tu, lakini zile bidhaa zilizokuwa mle ndani, maana ilikuwa inatumika na wafanyabiashara wa mazao, basi mazao yaliweza kuharibika, lakini baadhi ya vyumba na vyenyewe viliweza kuharibika kidogo. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu pale hatukupata kwamba maafa, kwamba watu waliweza kufariki. Kwa hiyo hali imekaa kama hivyo. Sasa sisi kama chama na sisi hatukubaki kimya, tulitoa ushirikiano mkubwa sana baada ya kutokea haya maafa kwa serikali. Maana ukiachia serikali unaiangalia tu na yenyewe sio njema. Kwa hiyo na sisi tulitoa ushirikiano mkubwa chama ngazi ya wilaya, na sisi tuligawana ofisi ya vijana wilaya walisaidia katika uokoaji wa miili ya watu, uokoaji wa mali, lakini vile vile na kuweka mambo sawa katika shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanyika kipindi hicho cha maafa. Lakini vile vile tunamshukuru mwenyekiti wa UVCCM wa taifa, yeye alitupa nguvu kwa kutuongezea vijana zaidi ya 400 kutoka kwenye wilaya nyingine. Hiyo na yenyewe ilitusaidia sana sana sana. Lakini tunashukuru vile vile ofisi ya UWT na wao waliweza kutusaidia, kwa maana UWT taifa, lakini na ngazi ya wilaya, na sisi tulipeana ngazi ya wilaya, tulipeana majukumu nini cha kufanya. Tuliwapa UWT basi watafute nguo kwa ajili ya watoto watu wa kike, kwa maana jinsia ya kike, ili tuweze kuwasaidia wale ambao wameathirika kwa upande wa kike. Lakini wazazi na UVCCM na wao tusema watafute nguo za kiume ili tuende kuwasaidia wale watu wa kiume. Lakini na sisi chama tukakaa kimya, na sisi tukasema tutafute basi hata chakula, lakini vile vile kuangalia huyu katibu mwenezi na PS wetu, je, kwa hii hatua ya awali tunawafanyaje? Manake ndio wakwetu wanaotuhusu damu damu.
Mimi naitwa Steven Sule, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Gendabi. Kwa hiyo hapa ni kwa katibu wetu mwenezi kata ya Gendabi, anaitwa Bwana Mfano Mtoa. Yeye ni miongoni mwa watu waliopoteza familia. Amepoteza familia ya watu watano, mke na watoto wanne. Mungu amemsaidia yeye, katolewa kutoka hapa kama kilomita 1 hivi. Yeye ndio maji akaja yakamtupa. Kwa baadaye akaja akaokolewa na Samaria na watu ambao pia wenyewe walikuwa wanajihami. Akaja akahifadhiwa kwenye kanisa la Kilutheri pale. Baadaye ndio wakamchukua wakampeleka hospitali kituo cha afya pale Gendabi, wakamhamisha baadaye wilayani. Kwa kweli kwa sasa anaendelea vizuri.
Alipata majeraha gani?
Ni kama mwili mzima, kwa sababu yule bwana ana mambo mengi. Kwanza aliumia sana kwenye yale maji, wakati mwingine amepigwa na shoti zile za umeme, si umeme ulikuwa umekatika, umekatwa, nguzo zimeanguka. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu yeye angeweza kueleza ni kitu gani kilichomsibu, lakini sisi tulichoona alikuwa ameumia, ndio maana akahamishwa hospitali ya wilaya. Kwa kuwa ni katibu wetu mwenezi, pamoja na hili lililotokea, tunao utaratibu wetu. Wakati haya mambo yakikaa vizuri, tuna namna pia ya kukaa naye ili kumwendelea kumsaidia, hasa anapoanza sasa makazi yake mengine mapya.
Yeye amepoteza nani na nani?
Amepoteza mke na watoto wanne.
Kwa hiyo jumla ya watu watano. Ina maana amebaki yeye tu kwenye hii familia.
Alikuwepo nao siku hiyo?
Siku hiyo walikuwepo. Kwa jinsi anavyoeleza yeye, wakati swala hili lilianza, alichukua familia akaipakia kwenye mti. Kwa maana yeye alijua ni maji tu ya kawaida. Kwa jinsi anavyoeleza yeye. Kumbe baadaye yakazidi kuja na tope. Ndio ule mti ukaja ukadondoshwa. Kwa pale ndio akaachana na familia yake anavyoeleza yeye.
Kwa majina naitwa Nyerere JH Mnyupe, mwenyekiti wa CCM kata ya Msasani. Kitu kikubwa kilichotusukuma sisi viongozi wa CCM kata ya Msasani kuja huku Hanang katika eneo la Katesh, sehemu ambayo imetokewa na majanga ya kiasili kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi kutokana na mvua ambazo zilinyesha tarehe 3 mwezi wa Disemba wasababisha mafuriko haya makubwa ya matope katika makazi ya ndugu zetu. Huu ni msiba ambao sio tu kwa wao wakazi wa Manyara huku Hanang au Katesh, ni msiba wa kitaifa kwa ujumla. Na kama utakumbuka, mkuu wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa katika ziara ya mkutano mkuu wa mabadiliko ya tabia nchi dunia katika Falme za Kiarabu. Alighairisha mkutano ule na kurudi Tanzania ili kuonyesha mshikamano katika kipindi hiki cha janga hili la mafuriko ya matope katika makazi ya nyumba ambayo yamesababisha vifo vingi kwa wakazi wa Manyara. Sisi tumeunga mkono kauli yake na kumuunga mkono yeye mwenyewe binafsi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na anayoifanya ya kipekee katika taifa hili. Ni yeye mwanamama ambaye sisi ametuvusha katika hatua kubwa ya kimaendeleo ya kiuchumi na umoja wa kitaifa. Tunasema hivi, tunamuunga mkono kwa dhati mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na inatakiwa tumsemee sana, na ndio mgombea pekee wa 2025, na wanaomzungumzia vibaya sisiti kusema wakome. Tunajitapa na tunajisifia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuja huku kwa siku hii ya leo ya Jumapili, Krismasi hiyo ipo mlangoni, kuwaunga mkono au kuwa nao pamoja katika kipindi hiki cha maombolezo ndugu zetu wa Katesh na Hanang waliotokewa na janga hili la asili. Tupo katika kuwafariji, tutakula nao pamoja sikukuu hii ya Krismasi na kumaliza mwaka mpya. Mungu awape subira, Mungu awape uvumilivu katika kipindi hiki cha mpito. Hongera kwa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kwa kututia moyo na tumefika hapa kukabidhi hichi kidogo tulichokuwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hapa nipo na katibu wangu wa CCM wa kata ya Msasani, mtendaji mkuu anaitwa Badili Mangula, kama atakuwa na neno atasema. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonde la Mpunga ndugu Chamwana, naye kama atakuwa na jambo anasema. Lakini hili lote kwa ajili ya kuijenga CCM, kwa ajili ya kumjenga na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya miaka 5 mingine. CCM oye! Asante sana ndugu mtangazaji, tupo hapa Hanang kukabidhi mizigo hii.